Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachokuletea habari za maeneo mbalimbali ambako kanisa limeweza kupita, umahiri wake na namna ambavyo kumeshiriki katika kulifanya kanisa kuendelea kuwa imara. Kipindi kinachokuletea masimulizi ya watu mbalimbali waliopata kulitumikia kanisa katika mchango wao katika kulifanya kanisa liendelee kuimarika na katika kumtumikia Mungu katika maisha yao yote. Kipindi kinachoeleza habari za vitu mbalimbali vilivyopata kutumika na vinavyoendelea kutumika, nini maana yake na kwa nini vinaendelea kutumika ndani ya kanisa. Leo katika historia ya kanisa tunakuletea masimulizi ama historia ya Brigitta mjane aliyepata kuishi mnamo mwaka 1303 hata mwaka 1373 AD, anayeadhimishwa na kanisa kila tarehe 8 ya Oktoba ya kila mwaka. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa Idara ya Habari na Mawasiliano, Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Tafadhali ungana nami. Brigitta alizaliwa katika nyumba ya Kikristo huko Sweden panapo mwaka 1303 AD. Akaolewa na mtu mkubwa mmoja alipokuwa na umri wa miaka 13. Akamzalia watoto 8 na mmoja wao anaitwa Katarina wa Sweden, anayeheshimiwa kuwa mtakatifu. Wakiishi pamoja kwa muda wa miaka 28, mumewe Brigitta alifariki mnamo mwaka 1344. Baada ya kufariki kwake, Brigitta alianzisha chama cha masista mnamo mwaka 1346. Baadaye Brigitta alijaliwa mafunuo mengi. Mnamo mwaka 1349 AD alikwenda Roma ili kupata idhini kwa Papa kwa ajili ya chama chake. Lakini Papa wa zamani zile alikaa Ufaransa wala si Roma. Unaweza pia kupata habari hizo kwa kuangalia ama kusikiliza simulizi ya Katarina wa Siena anayeadhimishwa tarehe 30 ya Aprili ya kila mwaka. Alikaa huko Roma kwa utawa mwingi, huku akiwasaidia sana watu kwa sala na sadaka zake na maono yake. Baadaye mnamo mwaka 1371 AD, Brigitta alikwenda Yerusalemu ili kuhiji. Aliporudi aliugua na kufariki mnamo tarehe 23 Julai ya mwaka 1373. Akazikwa katika kanisa la Lorenzo Mtakatifu, lakini baadaye mauti yake ilihamishwa kwao Sweden. Hii ndiyo historia fupi ya Brigitta mjane anaipata kuadhimishwa na kanisa kila tarehe 8 Oktoba ya kila mwaka, aliyepata kuishi mnamo mwaka 1303 hata mwaka 1373. Tunaweza kujifunza nini juu ya habari za Brigitta mjane? Jambo la kwanza, tunaona Brigitta alipata kuanzisha chama cha masista, yani wanawake walio watawa. Maana yake ni kutaka kuchagiza ukuaji wa kanisa kwa kuwafanya wengine kuwapa nafasi ya kuendelea kumtumikia Mungu. Fundisho lake kwetu ni kwamba pale tunapopata neema ya kumjua Mungu, ni heri kuwafundisha wengine na kufanya sababu ya wengine kumtumikia Mungu. Pengine inawezekana kama si yeye katika kujiandaa kuanzisha chama hiki, inawezekana hata leo watu hao wasingetajwa katika chama hicho, ama pengine Mungu angeinua mtu mwingine. Lakini tunaona yeye aliweza kusikia wito huo na kupata mafunuo hayo, kama ambavyo tunaambiwa alikuwa ni mtu mwenye kupata mafunuo mengi juu ya habari za Mungu, na pasipo shaka tunaona kwamba hata mafunuo haya ya kuanzisha chama aliyapata kwa Mungu pia. Itusaidie nasi kanisa, Mungu anapotusemesha juu ya mambo mbalimbali ya muhusio yeye, tuyatekeleze kwa ufasaha. Lakini jambo lingine tunaona kwamba yeye aliwasaidia watu wengi kwa sala na sadaka zake pamoja na maono yake. Je, vile ambavyo tumebarikiwa na Mungu vimegeuka kuwa msaada kwa wenzetu? Brigitta anatufundisha kwamba Sadaka, amini namna ya mali alizokuwa nazo alizitoa sadaka kwa ajili ya wengine ili waweze kuimarika. Hapana shaka walikuwa ni watu wenye kuhitaji, ndio maana sadaka zile ziliwafalia sana. Lakini tunaona hakuishia katika kuwapa sadaka tu, ikiwamo fedha, mali na namna nyingine yoyote, bali katika sala zake alidumu katika kuwaombea. Lakini tunaona pia na hata maono aliyokuwa nayo yaliwasaidia wengine. Tunaitwa kwa ajili ya hayo, tupate kutenga muda wa kuwaombea wengine, lakini pia tupate kufanya sadaka zetu, fedha, mali na tulizo nazo, tutoe sadaka kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Ndio Ukristo na ndio utume tulioitiwa. Ndivyo alivyoweza kufanya Brigita Mtawa katika uhai wake, akiwasaidia wengi kwa yale ambayo Mungu aliweza kumbariki. Ndio Biblia inavyotufundisha tusichoke sana katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho, sawasawa na neno la Mungu katika kitabu cha waraka wa Galatia sura ya 6 aya ya 9. Asante kwa kufuatilia historia hii fupi na tafakari fupi juu ya habari za Brigita mjane anayeadhimishwa na kanisa tarehe 8 Oktoba ya kila mwaka, aliyepata kuishi mnamo mwaka 1303 hata mwaka 1373. Simulizi hii unaweza kupata pia kutoka katika kitabu cha kalendari yetu Maisha ya Watakatifu, kilichoandikwa kwa mara ya kwanza na aliyekuwa baba askofu wa kanisa Anglikana Dayosisi ya South West Tanganyika, aliyeitwa John Paul. Kiliandikwa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 1966 na kufanyiwa maboresho ya mwisho na baba askofu James Almasi wa Dayosisi ya Masasi tarehe 22 Mei 2015. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Padre Kelvin Dismas wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, idara ya habari na mawasiliano. Endelea kufuatilia Anglican TV kwa vipindi bora vitakavyokufanya uwe imara kiroho, kimwili na kiakili pia. Subscribe, comment, like, share na wengine. Anglican TV, habari njema.